Itukuzwe damu ya Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, karibu tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7. Oh, kama pia ningeweza kueneza ibada hii kwa kumwaga damu yangu mwenyewe. Oh, kama pia ningeweza kueneza ibada hii kwa kumwaga damu yangu mwenyewe. Mpendwa, maneno haya ni ya kuamsha ari mpya na yenye nguvu ndani mwetu. Ni kilio cha mtu aliyejaa shauku takatifu, ambaye roho yake inatamani kuungana kabisa na fumbo la damu azizi ya Yesu. Ni tafakari ya mtu anayefahamu kuwa ibada hii si jambo la kawaida au la hiari ya kiibada, bali ni njia ya wokovu wa ulimwengu. Mpendwa, kwa hiyo angetamani hata damu yake mwenyewe imwagike kama sadaka ya upendo na chombo cha kueneza ibada hii iliyo njema kwa watu wote. Baba yetu Albertini, yeye mwenyewe kwanza anapokutana na Gaspari na kumuingiza katika tasawufi hii ya damu, anatufundisha kuwa ni lazima siku zote kusali kwa damu azizi ya Yesu, na siku zote ni lazima tuwe na kiu ya kueneza ibada hii, kwani ni ibada ya wokovu kwa maisha yetu wote. Huu ni wito wa kiroho wa hali ya juu, na wala si wa hofu, bali wa upendo unaojitoa kabisa, upendo ambao haupimi gharama, upendo kama wa Kristo mwenyewe aliyesema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Mpendwa, katika historia ya kanisa tunaona wazi namna ambavyo mashahidi walivyomwaga damu yao kwa ajili ya imani. Lakini ndani ya mioyo ya watakatifu na waamini wanyenyekevu, damu nyingine hutiririka kila siku. Damu ya kukataa dhambi, damu ya kusamehe waliotukosea, damu ya kutoa maisha kwa sala, kwa huduma, kwa toba, kwa unyenyekevu na kwa uchaji wa kweli wa Mungu. Mtakatifu Gaspari leo anapotupa ujumbe huu, anatutaka nasi pia tuwe na shauku ya kueneza ibada hii kwa damu, si kwa maneno tu, bali kwa matendo yetu. Na hivyo siku zote tukumbuke kuwa ni kazi yetu na ni jukumu letu la kutangaza upendo wa damu azizi ya Yesu, upendo ambao Kristo mwenyewe anaonyesha msalabani kwa kuimwaga damu yake azizi. Mpendwa, daima tukumbuke kuwa ni jukumu letu kukisikiliza na kukifuata kilio cha damu, na hiyo ndiyo njia bora na nyenyekevu sana ya kueneza ibada hii ya damu azizi ya Yesu. Damu azizi ya Yesu ndiyo sadaka ya kila siku, na damu hiyo ya kiroho tunayoweza kuimwaga hata bila kupigwa na adui, damu ya upendo inayoongoza ubinafsi wetu na kufanya moyo wetu kuwa wa sadaka hai. Moyo wa mtu anayetamkwa katika maneno haya umejaa bidii takatifu kama ile ya Mtakatifu Paulo anaposema, lakini ikiwa mimi natolewa sadaka juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi, naam, nafanya furaha pamoja nanyi nyote. Ni mwaliko wa pekee ambao Mwenyezi Mungu anatupa siku hii ya leo, kwamba kwa kumfuata Mtakatifu Gaspari nasi pia tuwe na furaha tunapoyatolea maisha yetu kueneza ibada kwa damu azizi ya Yesu. Katika mwezi huu wa damu, tukumbuke kuwa wote tumeitwa kuwa mashahidi wa kweli wa sadaka ya damu ya Kristo msalabani. Mtakatifu Paulo mwenyewe Katika waraka wake kwa Filipi sura ya 2 aya ya 17 anaeleza kuwa wazi na anatueleza kuwa alikuwa tayari kuaga dunia, lakini moyo wake ulikuwa na amani kwa sababu maisha yake yote yalikuwa tayari kutolewa sadaka kwa ajili ya Kristo. Ndivyo pia ilivyokuwa kwa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwenezaji mkuu wa ibada kwa damu azizi, ambaye alitamani hata kufia ushuhuda wa upendo huo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa mwanafunzi wake mwenye heri Yohane Merlini. Wote hao walitoa kila kitu ili kueneza ibada hii. Na kwa namna pekee sana mwenye heri Yohane Merlini, kwa kumfuata Mtakatifu Gaspari, anatolea maisha yake kueneza ibada kwa damu azizi, na hata anatungia litania ya damu azizi ya Yesu. Na katika litania hiyo anatutafakarisha makuu ya Mungu ambayo yanapatikana kwa kuitafakari damu azizi ya Yesu. Na hivyo basi ni mwaliko wetu sisi kama Wakristo daima kuyatolea maisha yetu kwa ajili ya kueneza upendo kwa damu azizi ya Yesu. Mpendwa, tumombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Gaspari ili siku zote tuweze kweli kuwa na shauku iliyo takatifu, shauku iliyo njema sana ya kueneza ibada ya damu azizi ya Yesu, na hata tuwe tayari kuyatolea maisha yetu, na ndiko kuimwaga damu yenyewe, kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kueneza upendo huu wa Kristo, upendo wa damu azizi ya Yesu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Isaac Bileha wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi